Hatimaye msanii maarufu sana nchini Kenya amekamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 11 jela. Na hii ni baada ya kumtusi Rais William Ruto kupitia kwa wimbo wake aliotoa wiki iliyopita. Wimbo huo ambao unadaiwa kwamba ulikuwa na maneno ya kumtusi Rais William Ruto ambao pia uliondolewa kwenye mitandao ya kijamii na kukamatwa kwa msanii huyo. Akafikishwa leo mahakamani. Alipohojiwa akasema kwamba alitumia wimbo huo kwa njia moja ya kutetea gharama kubwa ya maisha ya Wakenya na pia kukubali makosa yake na kuhukumiwa kwa miaka 11 jela. Msanii huyo ambaye ako na watoto watatu pamoja na mke wake amekamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 11. Wengi Wakenya wengi pamoja na dunia nzima ambao wanamfuatilia msanii huyo wamesubiri kusikiza hotuba ya rais kuhusiana na kukamatwa kwa msanii huyo maarufu ambaye anafanya muziki vizuri sana.